Welcome to my show. Sahau na watu wenyewe wananisupport like my husband, like Moses, Irbe, Jack and Afito, everybody. Thank you so much for support me. Thank you. Leo tutakwenda kuzungumzia mambo kuhusu tamaa. Tamaa ni kitu gani kwa wababa? Jameni, tamaa sio vizuri. Ukishakuwa unaoa mke wako, mambo ya tamaa inakwisha. Kwa juu ya nini nikwambie kuwa mtu kuwa na tamaa? Ulishaoa mke wako, sorry. Ulishaoa mke wako, haistahili tena wewe kuwa na tamaa kwa mtu mwingine mwenye iko nje tofauti na mke wako. Juu ukianza mambo ya tamaa na tamani mke wa mwenzako, sio vizuri na haistahili kuwa mtu. Juu tamaa ni mbaya. Kipindi unakuwa unaenda unatamani mke mwenye haiko mke wako, unatamani kitu fulani, unatamani kitu fulani, unatamani kitu fulani, sorry. Pale ulishaleta tamaa nyingi kwenye nyumba yako. Juu hauriziki tena na mke wako kenye anakufanyia ndani ya nyumba yako. Unakuwa unatamani uende nje tu. Unakuwa unatamani uende nje tu. Na hivyo sio vizuri jameni. Hasa upande wa baba. Nyinyi wanaume muache hizo tabia jameni. Ulishakuwa na mke wako ndani ya nyumba, rizika na mke wako. Usiwe naenda tena unafuata mambo ya nje, ni vibaya. Na mambo ya ndoa ni mambo ya ndoa. Haistahili kuenda na unapapasa nje tena. Ni kosa, kosa la jinai. Hata Mungu anakataa hivyo. Kwa hiyo sina mengi ya kusema. I'll be back.
Never again.
Mommy, why do you only have photos of Danny on the wall?
Mm-hmm. Well, when you were born, we had Facebook. So you're tagged in all of Mommy's Facebook photos.
Okay.
So narudia tena, tulikuwa tunakamata break. Unajua hapa Marekani kukula every day, every time, every time. Ana eating. So tunarudia kuhusu kuongelea mambo ya wakina mama, kwa gisi namna gani utaweza kukalia mume wako, namna gani gisi utaweza kupangia mume wako chakula kwenye meza, kwa gisi utaweza kumpigia. So tunakwenda kuongelea kikitu kuhusu wamama. Uko na mume wako ndani ya nyumba, unakutana mara nyingine wanamke, mwanaume anashinda na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unasikia seme atajipigia huko bwana, tuko Marekani hapa. Hapana. Hatuko Marekani. Tuangalie mila yetu na kwenye tunatoka ni fasi gani. Hapa tuko ni ugenini, ni fasi, ni mahali ya watu. Ndiyo, mwanaume ataweza akajipigia, na kuna mida yenye mwanaume akaweza akajipigia. Kweli kuna mara tuko tunakamata kitu kwa kusema juu mtu anaenda kazini, nikienda kazini siwezi kia kupigia mwanaume. Hapana. Hii ni kitu kyako kya kujiwaza kwenye kichwa kyako ya kusema naenda kazini inabidi nipige. Inabidi nipige chakula cha kufanya hata wiki nzima, nitie kwenye friji, na kama naenda kazini niache nasongea mume wangu bugali, niache nafanya kila kitu kya munyumba. Unasikia? Lakini kuna watu wengine wanakamata kitu kama mzaa. Unasikia sema bwana, kama kujipigia kule, I don't care. It's not good. Unafikiria ule mume wako ataenda kula kwa nani?
Unafikiria huyu mume wako kama ukumpigia ndani ya nyumba yako hatakula kwa nani? Alafu kesho na kesho yake mme wako anakuwa naenda nafuata wengine wanamke kule juu kwa kuangalia gisi hauko na mlea ndani ya nyumba vizuri. Hiyo kitu sisi wamama tunakyo. Tuna hizo tabia sana. Na unataka kufenzia mume wako kitu fulani. Unampigia, mkaribishe kwenye meza. Hakule. Kuna wanaume wengi hawazoei kukula chakula hivi hivi. Lazima umkaribishe kwenye chakula, njoo anakula kile chakula. Lakini kama kumkaribisha, hawezi kula chakula chako na ataondoka naenda. Unajiuliza ni kitu gani? Kumbuka ulipiga chakula yako au kumkaribisha. Unaona? Vitu kama hivyo. Jameni wa mama, tuwe tunajitahidi kupigia waume zetu. Tuwe tunajitahidi kukaribisha waume zetu kwenye chakula. Unakutana mara nyingine unakutana ule wa nje ule anasongea mme wake kila, anafenzia mme wake kila kitu hiki hiki, lakini mme wako akienda kutembelea ule mwenzake, akiona gisi mwenzake anakaribisha kwenye chakula na mke wake, anajiuliza kwa nini mke wangu afanye vitu kama hivyo. Unaona? Anakia na wiga wiga ingine akili yenyewe kukua nayo kwa sababu yako wewe. Na tusiwe tunajiendekeza aseme bwanangu atanifanyia hivi. No. No. Jitahidi kufanya kile kitu we mwenyewe. Ndiyo, mwanaume ataweza kukusaidia, lakini hawezi kukusaidia kwa kila kitu kyote akusaidie. Hapana. Akusaidie mambo ya kupiga nyumbani, akusaidie kusonga bugali, never. Hiyo ni majukumu yako. Tusiotokee ukamata hapa seme juu tulishafika Amerika, bwana atafanya kila kitu cha mnyumba. Asonge bugali, aende fua manguo, haende kukazi. Never. Tuwe tunakamata majukumu kama yako binafsi ya kupiga mnyumba, fua manguo, mtilie chakula kwenye meza, kila kitu, everything. Jameni, tusiendelee na hizo tabia jameni. Na ndio maana unasikia hapa na kesho yake mwanaume anakuenda juu ya nini? Ya hizo tabia. Haupendi uwe na muda na uwe ukaribu na mme wako. Jameni, tuache hivyo vitu sisi wanamke. Tuache. Na kama tuko tunafanya hizo kosa, tuziache kuanzia leo. I'll be back. Thank you.
Beautiful football! Look at this football! Oh my, what football! This is amazing! White hair raising and jaw dropping, mega eye popping! It's unbelievable, it's incomparable, pretty incredible, pretty beautiful, pretty beautiful, amazing!
EA Sports. It's in the game.
Play it first on Xbox One with EA Access.
So, hiki ni kipindi cha mwisho, tunaingia kipindi cha tatu. Gisi mtu ataweza ka save money hapa Amerika. Utaweza save money kivipi? Na gisi kwa gisi huko natumia hiyo pesa ni nini? So, kwa kulingana gisi mtu yuko natumika hapa Amerika. Unakutana mtu kweli iko natumika, anapata pesa na anatumika fasi nzuri na cheki anapata cheki nzuri, lakini kwa gizi iko natumia ile pesa haiwe namna ya kutumia. Unakutana kwa kweli hizo pesa unazipata, lakini kwa kuzisevu unakosa gizi ya kusevu zile pesa. Unakutana kila mwaka unafanya tax. Tax ya mwaka fulani unatengeneza, haujui kwenye inaenda. Tax ya mwaka wa pili unatengeneza, haujui kwenye inaenda. Huko unamaliza maliza tu hivi. Lakini kumbuka kitu kenye ulifuata hapa Amerika ni kitu gani? Unakia kufanya aiza miaka 7 kwenye company, aiza miaka 5 kwenye company. Unakia kujikuta we mwenyewe ndio mwili unao, Mwili ndio uko unafanya kazi, lakini unachoka. Unakia kujikuta hakuna chochote kenye unafanya juu ya maisha yako. Unakia kutana pesa kweli ulikuwa unapata nyingi, unazivuruga, unanunua manguo, unatuma wapi, popote pale kwenye wewe unaona unakuwa una spend tu pesa tu. Jameni, hiki kitu jameni, tuo tunajiangalia. Kipindi uko unatumika, angalia ni save pesa. Haiza kipindi niko na save hizo pesa, ninunue kitu kia muhimu. Haiza ununue nyumba. Juu kwa kuangalia hizi nyumba tuko tunapanga, tuko tunapoteza pesa nyingi. Pesa nyingi kabisa. Ujiangalie kumwaka au aiza kumiaka 2, miaka 5, uko unalipa ngapi? Jameni, hiki kitu tu tunajiangalia sana tena sana. Hapa tutasema ni nyumbani, ni juu ni fasi kwenye uko naishi, au utaenda leo wala kesho uende Afrika au abi kwako, lakini fasi kwenye uko naishi njoo kwako miaka na milele. Ndio uwe unakula, uwe unanunua kitu fulani, lakini uwe unakumbuka kufanya nini? Save money. Uwe una save money. Unajua kujikuta uko na watoto na unajua kujikuta mwili umeisha choka, unakuwa unakumbuka, je, nilikuwa natumika sana, nilikuwa napata franga nyingi, lakini hakuna kenye nilifanya. Unakuwa unajuta. Leo unakuwa wapi? Utakuwa mgeni wa nani? Kwa hii nchi yenye tuko nayo kwa leo, utakuwa mgeni wa nani? Ufanye mwezi moja tu haukulipa kwenye nyumba yenyewe uko amo, unafukuzwa nje. Na unakiwa uonekana ila yote miaka yenyewe ulikuwa unalipa pesa kila every month, kila every month uko unalipa money tu, itakiwa kuonekana uko unalipa na rekodi yako pale inaenda futi, unapelekwa kwa wale watu wenyewe wanahusika, sema huyu mtu kwa hii inalipa mabili. Tujiangalie kitu jameni, sio vizuri. Tuwe tunafanya tunatumika na tujue kuwa tuna save. Japokuwa utanunua kila kitu, tunanunua kila kitu, lakini spend si, uwe unachunga pesa. Save money. Mzungu atuzidie bazungu wenye viko hapo. Atuwazidie hata kitu kimoja. Unakutana mzungu yuko naenda kununua kitu kia bei chini ili asave pesa. Unakutana mzungu kipindi yuko naenda sokoni, iko naenda anaangalia kile kitu kenye kinateremka bei chini kile. Anaangalia kile kitu kinateremka bei chini. Juu asiende kununua kitu kenye kiko expensive. Una siku ninienda kwenye Walmart, kwenye soko, nilikutana na mzungu mmoja, tulikuwa sehemu moja tu. Niko nanunua French fries ya watoto. Basi kuna sehemu ilikuwa inanulika $5 na ingine $2. Basi nikaanza kuangalia pale mimi mwenyewe ili nikamate ile ya $5. Ule mzungu akaniangalia, akaniambia hapana, angalia hapa $5 na hapa ni $2 90, $98. Nikasema okay, thank you so much. Nikakamata ile ya $2 90, 98. Jamani, tuwe tunajiangalia, tuwe tuna save money. Kusave money ni kitu kia muhimu sana. Unajua kujikuta wewe uko unatumika aiza miaka 8 kwenye company, uende kwenye benki hauna hata senti. Ujiulize hii yote miaka yenyewe ulifanya hapo, franga zilienda wapi? Unakuwa naenda unakopa vya kukopa franga. Sio vizuri jameni, sio vizuri. Leo ujikute aseme nitaenda nunua gari ya 10,000 au ya 20,000, na we hauna uwezo wa kununua ile gari. Juu mwenzangu alinunua ile gari na mimi nitaenda nunua mpaka yenyeko zaidi ya ile yake. Sio vizuri jameni.
Jiangalie. Kama ule mtu anaenda kununua ile gari, achana naye. Kuku inakula sawasawa na mlomo wake. Save money. Kwa hiyo jameni, thank you so much. Thank you. Gonna bless you. I'll be back.